Tunajifunza kuhusu Yesu kama mishonari aliyetoa sadaka ya damu ili kufanikisha Injili na umisheni duniani kote. Mnafahamu ya kwamba umisheni ni moyo wa Mungu kwa wanadamu, na mnafahamu kabisa tangu mwanzo kabisa, tangu mwanzo Mungu alikusudia kumrejesha mwanadamu ambaye alikuwa amepotea dhambini. Sina mashaka wote mnakubaliana mimi ya kwamba umisheni ni moyo kabisa wa Mungu, na umisheni ndio unaofanya sote tukusanyike tumwabudu nani? Mungu. Maana yake pasipo umisheni hakuna kanisa, pasipo umisheni hakuna jambo lolote linaweza likafanyika. Na mpango huu Mungu aliufanya kabisa kuwa timilifu, na aliufanya kuwa timilifu kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Ukifungua Biblia pale katika Yohana 3 ni kitu ambacho ni andiko ambalo tumekuwa tukiliimba kila siku, kila siku kabisa tunalizungumza, tumelikalili tangu Sunday school, tumelikalili vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo Yesu alivyotumwa. Alitumwa Yesu na hakuja duniani kwa bahati mbaya. Yesu hakuja kwa bahati mbaya, alikuja duniani kwa mpango maalumu wa kumkomboa mwanadamu. Mwanadamu ambaye alikuwa amepoteza uhusiano na Mungu, mwanadamu ambaye alikuwa amepoteza radha kabisa ile ya wokovu ilikuwa haipo. Mwanadamu alikuwa amepoteza mwelekeo, lakini Mungu akaona, kwa nini huyu ndugu aweze kuhangaika? Kwa nini aendelee kukaa kwenye ulevi? Kwa nini aendelee kukaa kwenye uzinzi? Kwa nini aendelee kukaa kwenye mambo yasiyofaa? Mungu akaona ili ukombozi ukamilike ni lazima nimtume mtu mwaminifu. Yesu Kristo akasema, niko hapa nitume. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo Mungu alifanya jambo ambalo halikunistahili mimi ambaye nilikuwa mwenye dhambi mbaya nisiyefaa machoni pake na mbele za watu, lakini kwa sababu ya wokovu kupitia Yesu Kristo leo nimesimama mbele yenu, leo na wewe unasimama mbele za watu na hubiri Injili, ni kwa sababu ya mpango wa Mungu ambao Mungu aliuandaa kwa ajili yako. Ndiyo maana leo unashangilia, ndiyo maana leo unaimba, ndiyo maana leo unahudhuria ibada, ndiyo maana leo unashuhudia habari njema za wokovu. Ni kwa sababu ya ukombozi ambao ulifanywa kupitia huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo umisheni ulivyo muhimu sana. Ndiyo maana wakati mwingine ni muhimu sana sana kuhimizana kanisa. Tusichukulie kirahisi rahisi, tusichukulie kirahisi. Angalia leo kuna ministry zimeanza changa kabisa, zina washirika 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Sisi tumeanza tangu mwaka wa 1932. Kila mwaka idadi haibadiliki, ni 500,000. Tukienda mwaka mwingine ni 500,000. Tukienda mwaka mwingine ni 500,000. Yaani tulichokifanya ni kukalili nchi nzima 500,000, 500,000. Unajua kwa nini? Inawezekana kabisa kabisa hatufanyi vile ambavyo Mungu anataka tufanye. Kwa hiyo umisheni wake Yesu ulijikita katika sadaka ya damu. Ndio maana pale Ibrania 9:22 ukisoma ameeleza vizuri, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi, hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu ni kila kitu kwetu. Damu ya Yesu ndiyo habari ya mjini kwa watu waliokoka. Damu ya Yesu ndiyo kila kitu kwetu. Ndiyo maana nimekuambia hivi, pasipo pia sadaka umisheni hauendi. Ndiyo maana ni muhimu unapofika wakati wa kumtolea Mungu na kufikia wakati wa kuchangia umisheni, hebu toa kwa moyo, maana hiyo ni sadaka unayoiona kwa macho. Unajisikiaje watu wanapookolewa? Huwa unajisikiaje unapoona umetoa sadaka ya umisheni na watu wakaokoka wakaja kwa Yesu? Mtu anakushuhudia alivyokuwa mpagani, Amekuja kwa Yesu, unajisikia namna gani? Si unajisikia vizuri? Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa la Kristo Yesu kuhakikisha tunamtolea Mungu katika kipindi cha sadaka za umisheni. Kwa hiyo ujisikie kumtolea Bwana Yesu. Lakini ni vizuri ukumbuke jambo moja la muhimu sana kweli kweli. Yesu hakuhubiri tu Injili, alithibitisha pia kwa kutoa maisha yake. Damu yake msalabani ni msingi wa ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo ni vizuri ujue kabisa kwamba hakuna umisheni pasipokuwa na kutoa sadaka. Hakuna umisheni pasipo kujitoa muda wako. Hakuna umisheni pasipo kutoa, kufanya kazi kwa moyo. Wacha nikwambie, kuna maeneo mengine tumekwenda kwenye idara yetu, tunakuta watu ni kulalamika, sipewi hela, sipewi hela, sipewi hela. Nataka nikutie moyo mshirika mwenzangu, umisheni si lazima tu upate pesa. Kumshuhudia jirani yako unahitaji fedha za nini? Kuwashuhudia watu waliopo kwenye kijiji chako unahitaji fedha za nini? Ni mahali unaweza ukatembea kwa mguu, ni mahali unaweza ukatembea na mambo yakaenda sawa sawa. Tuanze umisheni kwenye mazingira yetu. Anza umisheni kwenye mazingira yako. Anza umisheni kwenye maeneo ambayo yanaweza yakafikika. Ukifanya hivyo, utaanza kuona jirani yako anaokolewa, rafiki yako anaokolewa. Kuna mashule yako jirani, twende tuwaambie watu ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Twende tuwaambie watu ya kwamba Yesu yuko mlangoni anakuja kulichukua kanisa. Tufike mahali tumaanishe na umisheni si wa mchungaji, umisheni si wa mratibu wa injili na misheni. Umisheni ni agizo kuu ambalo Yesu ametupatia Wakristo wote. Kwa hiyo usije ukafikiria habari ya kuwaambia watu waje kwa Yesu ni habari ya watu fulani fulani. Unafika mahali unasema wataenda tu, hii si kazi ya mchungaji, si ndio maana yuko mchungaji, wainjilisti wataenda. Hapana, ndio maana nimekuja kukwambia kwamba wewe unayenisikiliza, anza hatua leo ya kuambia watu kulingana na umri wenu. Wengine ni vijana wenzako, nenda kwa vijana wenzako. Wengine ni wazee, nenda kwa wazee wenzako, waambie ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu atakuuliza tutaabudu wapi? Waambie katika kanisa la FPCT. Alafu ka kanisa gani yako? Waambie wewe sio kakanisa. Umesikia? Sio kakanisa kadogo, unajua haka. Msalaba ni kituo kikuu cha Injili na imeeleza vizuri katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 18. Utaona kabisa juu ya habari ya ujumbe wa msalaba. Na huu ujumbe wa msalaba nimekwambia ni nguvu ya Mungu kwa wale wote wanaookolewa. Lakini kwa wale wengine upande wa pili wanaona ni upuuzi. Nimekwambia hakuna injili na misheni pasipo kuutaja msalaba. Msalaba ndiyo kila kitu. Msalaba ndiyo kila kitu. Ni vizuri wapendwa wangu, muhakikishe mnawaambia watu juu ya thamani ya msalaba. Waambieni watu juu ya habari ya msalaba, na mwambie watu ya kwamba pasipo Yesu kufa msalabani, mimi wewe tusingeokolewa. Wokovu ni kila kitu. Hebu sikia hamu ya kuambia wengine ya kwamba jamani, pasipo huu wokovu hakuna maisha. Ukisoma Isaya 53:5 utaona vile Yesu alivyochubuliwa, alivyoteswa kwa sababu ya makosa yetu. Anakuja Yesu anapata mateso msalabani. Anakuja Yesu anapata dhiki msalabani. Anakuja Yesu anatemewa mate pale msalabani. Lakini anataka mimi na wewe tuokolewe. Maana yake anataka mimi na wewe tubadilishwe nia zetu. Ndani ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu kuna jambo linalosumbua. Mwanadamu ana mambo mengi yanayomtoa kwenye laini ya mahusiano yake na Mungu. Nimekuja nikwambie ya kwamba umekwisha kuokolewa. Umekwisha kuokolewa. Acha kujuta, acha kulia, acha kuhangaika, acha kuweweseka.
Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa sisi leo tunaitwa kufanya nini? Nataka nizungumze hapo.